Maeneo mengine watu wamegoma kuchukua fomu kwa ugumu wa maisha. Wanasema maisha ni magumu, labda serikali imeleta maisha magumu, kwa hiyo hawataki kuchukua fomu kujaza katika nafasi mbalimbali. Sasa nilisemee hili ndugu zangu, hili la ugumu wa maisha halijasababishwa na serikali, ni mwenendo unaoendelea dunia nzima sasa hivi, na mambo mawili makubwa ndio yamesababisha haya. La kwanza ni gonjwa ambalo tunahangaika nalo kwa miaka 3 sasa hivi. Miaka miwili iliyopita dunia nzima ilisimama, hakukuwa na uzalishaji, hakukuwa na biashara, hakukuwa na chochote, watu walifungiana ndani. Tujipongeze Tanzania kwamba tulikataa kufungiana ndani, tukaendelea kuchapa kazi. Lakini maeneo mengi ya dunia watu walifungiana ndani, hakukuwa na uzalishaji viwandani wala popote wala maofisini. Wengi wa watu walifanya kazi kwa majumbani. Kwa hiyo baada ya maradhi kutupa wahueni, kutupa nafuu, watu ndio sasa wameanza uzalishaji. Sasa baada ya mambo yote hayo, madhila ya miaka 3 karibu nyuma, kumekuja sasa waungwana huko mbele wanapigana vita vikubwa sana, Urusi na Ukraine. Lile nalo limechochea mifumuko wa bei duniani. Mafuta yamepanda kwa kiasi kikubwa, sio mafuta ya kula, ni mafuta ya mitambo, ni mafuta ya magari, ni mafuta ya mashine, ndiyo yaliyopanda kwa kiasi kikubwa. Na kama mnavyojua, mafuta yakipanda bei, kila kitu kinapanda bei. Ingawa ukisema hivyo wasiotaka kusikia wanakwenda kufanya mizaha kwenye mitandao, wananiweka nasema vitapanda tu bei, vipande tu bei, vipande. Hakuna rais anayependa nchi yake vitu vipande bei, wananchi wapate shida.